Anasema nisome kama Suza Boy from Chuini. Mie nataka niulize swali, je, haiwezekani mkaanzisha kikundi ili na sie wengine kupata kujiunga na nyinyi? Inawezekana au haiwezekani? By Suza Boy.
Tujibu kabisa.
Ah, mjibuni.
Actually naweza kusema kwamba tumelichukua, tunaenda kukaa kwa sababu tuna kamati kuu, kamati tendaji ambayo ndio inahusika na masuala mazima kujadili lote. Kwa hiyo sisi tukitoka hapa tutapeleka ripoti kwamba kuna ombi maalum Bomba FM tumepewa katika kipindi cha kile cha Chia Vijana kwamba je, tunaweza kuanzisha kikundi cha mazingira, kwa sababu katika shirikisho la vyuo vikuu tunayo kipindi cha tuna kikundi cha sanaa, pia tuna kikundi cha IT.
Ndio. Ndio.
Kwa maana hiyo, kwa mujibu na hisi tukianzisha pia kikundi cha mazingira, basi nadhani tutakuwa tumemuunga mkono hata rais wetu.
Ndio. Sawa, lakini usisahau kwamba aliyetuma message ni mdau na sio kutoka hapa. Lakini nikiendelea na message hapa anasema nisome kama Aisha kutokea Fuoni, kipindi kiko vizuri sana. Mimi niwapongeze tu hao vijana kwa kuchangia vizuri. Asante sana. Lakini huyo hapa anasema kiukweli klabu za mazingira zipo, lakini unakuta watu wanajidai sana, eti wanatoa elimu ya kusafisha wakati wao wenyewe hawasafishi.
Yes.
Nisome kama Haitham kutokea Chukwani.
Naomba nichangie hapo. Kama wakati tunafungua hichi kipindi natupa fursa, tuliwahi kusema kwamba kupiga porojo tupu kwamba kusafisha kunini kwamba haitoshi, lakini lazima tuchukue vitendo na sisi tunazoa hapa jambo hili tunaweka pale kwenye dustbin.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini tuwe na tabia na waasa sana au natoa ushauri kwamba wenye maduka wenye sehemu yote ambaye hata wauza mahindi na mengineo kwamba waweke sehemu ambayo mtu akimaliza shida yake aweze kutia. Tuwe na utamaduni huo wa Zanzibari kwamba tunapomaliza nimekula kitu basi nisilenge tu, hapana, nichukue dustbin ilipo pale tuweke. Maanake tuwe na tabia kuweka katika maduka yetu kuweka huo nini. Kama wanajidai hao waache kujidai, tuendelee
Unajua kuna wengine wanataka zile CV, unajua
Eh, kweli kweli,
kwamba wanaenda sehemu wanapiga picha tu.
eh? Ewa.
Tutoke huko, zama za picha zimeisha, maanake nimeweka pozi.
Location zote zile.
Hapana, sisi tufanye kazi kwa ajili ya kuleta usafi mazingira katika nchi yetu.
katika taifa letu.
Ndio, na nimekumbuka hapo ulipochangia kwamba wale wenye maduka waweke sehemu zao, lakini pia ukipanda kwenye madaladala unakuta vile vidasmini vimewekwa kule juu, lakini pia watu hawafati ile kwamba wanakula kitu afu stili wanakitupa chini. Ina maana muamko bado haupo.
Kuna changamoto kwamba hiyo ni sheria sasa hivi ambayo imepita kwamba kwenye daladala lazima kuwe na dustbin.
Ndio. Na kidustbin
Yes. Kwamba changamoto iliyopo sote tunaojua hilo, lakini nashukuru umelichomekea ndugu mtangazaji hilo kwamba anayetusikia sasa anafahamu kwamba kwenye daladala ukila chochote lazima utupe katika hilo dustbin, ili hawezi tia mkobani ukatupa nyumbani, lakini huko nyumbani pia weka mazingira mazuri kwamba umekula kwenye gari weka, na muda mwingine kula kwenye gari si utamaduni mzuri kwa sababu ya mazingira wenyewe, kwa sababu kuna
ndio. Hauwezi tia mkobani mwako. Yes.
Ndio.
wenzako wana wengine hawana.
Kuna wengine sisi wakina sisi hatuchukui. Lakini nisome message mbili za mwisho. Huyu hapa anakuambia habari zenu, kipindi kiko poa, tuko pamoja hadi tamati ya kipindi. By City Muhammad kutokea Bububu Magengeni. Asante sana City. Huyu hapa anasema assalamu alaikum, naitwa Muhammad Juma kutokea Muyuni. Mimi nataka kujishirikisha, mimi nataka kuja kushiriki huko studio kwenye hicho kipindi Jumapili ijayo. Je, vipi inawezekana? Asante sana, nitachukua namba yako na nitakutafuta. Kwa hiyo tutamaliza na tumi na wewe. Lakini nikiendelea tu hapa studio kwamba leo tunazungumzia juu ya nafasi ya klabu za mazingira katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Labda nije tu moja kwa moja kwako Yusuf, una ushauri gani kwa vijana ama kwa watu wale ambao hawafati hili agizo la kuwa mji unatakiwa uwe safi ama sehemu yeye alipo inatakiwa iwe safi? Na kuhusiana na hii mada yetu, labda una ushauri gani?
Mimi kwa vijana wenzangu naweza nikatoa ushauri kwamba wajaribu kuichukua hizi klabu za mazingira au kutunza mazingira iwe kama ni fursa kwa wao, kwa sababu kuna vitu vingi vinapatikana, kwa sababu kila kitu ukikitizama kwa jicho lingine inaweza kuwa ni fursa kwako, kwa sababu kama tukiangalia hizo takataka tukisema tuzitunze halafu tuzitumie kwa namna nyingine, basi hapo kuna kitu chingine tunaweza tukakizalisha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa mfano Tukisema takataka za nyumbani ama kuna miti imeangusha takataka, tukazichukua tukazikusanya kwa pamoja. Yani unachimba kashimo kadogo tu au unatafuta sehemu ndogo au kama pipa tule tanki, unaziweka zile taka.
Ndio.
Baada ya muda mwezi, mwezi mmoja na nusu, basi una uwezo wa kwenda kumuuzia mkulima tayari.
Ndio.
Kwa sasa ushauri wangu kwa vijana wenzangu, tuyatunze mazingira kwanza, na tukitunza mazingira manake tumezitunza afya zetu, na pia tujaribu kuangalia huu usafi wa mazingira ama kuyatunza mazingira yetu ikiwa ni kama fursa ya ajira kwetu kwa namna moja ama namna nyingine.
Ndio. Ndio.
Huo naweza nikasema ni ushauri wangu mkubwa. Labda nimsikilize ndugu yangu au kaka yangu Sabur ana
Yeye pia anayo nafasi. Labda wewe una ushauri gani na maoni gani kwa serikali, lakini pia kwa vijana ambao hawajiungi kwenye hizi klabu za mazingira dhidi ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia na kusafisha mji kiujumla?
Asante sana, napenda kusema kidogo.
Ah, wewe sema sana tu, sema kidogo.
Kwanza mimi ushauri kwa vijana.
Ndio.
Vijana ndio nguvu kazi ya taifa.
Ndio.
Vijana ndio taifa la leo na la kesho.
Ndio.
Vijana ndio kila kitu. Na nasema hivi kwamba kuna baadhi ya maeneo wapo vijana ambao wameanzisha kikundi kwa lengo la kukusanya taka katika majumba wakapata riziki.
Ndio.
Kaka yangu alisema pia yani kuzoa hii kupita taka kuweka mazingira safi manake ni ajira. Watu baadhi ya sehemu wamejiorganize vijana wanabeba taka na kupata riziki. Kwa maana hiyo mimi nashauri vijana wenzangu tusilalamike kazi hakuna, bali tuwe wabunifu. Kama umeweza kujikusanya vijana watano mkaanzisha hilo jambo. Lakini mimi ni washauri pia, nije kwa ushauri wangu mmeniambia pia kwa serikali.
Ndio.
Naweza nikasema serikali kwa lugha ya vijana uzi ni huo huo. Tumemwona jana rais kapitia kutoka huko, kutoka uwanja ndege mpaka njia ya Mnazi Mmoja.
Ndio.
Kwamba amesema ameridhishwa kiwango kikubwa kwamba maelekezo aliyotoa amefanya vizuri. Mimi nahisi kwamba wahusika wa kusimamia mazingira katika upande wa serikali wafanye kazi zao kwa weledi na kwa bidii kama wanavyozidi, kama wanavyofanya, lakini ikiwezekana kama kuna ubunifu zaidi ya kupendezesha, kupanda bustani za kila aina ya rangi, basi ni vizuri.
Ndio.
Kwanza tukitembea sisi wadau tunaotembea tutajisikia raha, na wale tunaopenda picha tutapiga tukiona mazingira yako vizuri.
Sawa, asante sana. Nishamalizana na nyinyi, lakini kuna message imeingia na kwa mujibu wa cheo ina maana tu nisome. Anasema asalamu alaikum, naomba kumuuliza swali Mr. Yusuf hapo. Je, vipi unaweza kuweka mazingira ya anga safi na vipi miti inasaidia? By Nasor, mwenyekiti wa klabu ya mazingira School of Agriculture.
Sawa, asante ndugu.
Kwa ufupi.